Bwana asifiwe wapendwa, mahali popote mlipo. Ni majira mengine Bwana ameona ni vyema tena tukaweze kukumbushana mambo haya ya siku ya leo. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya Majivu. Nakaribisha katika ibada hii. Kwa ufupi tuendelee, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunasema asante kwa nafasi nyingine ambayo umetujalia majira haya. Tuendelee kukumbuka Bwana kwamba sisi ni wenye dhambi na tunahitaji kutubu kwako, ili Bwana wewe ukaendelee kujitukuza na kutufanya wema kwa damu yako. Pendeze Bwana maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakapate kibali mbele zako na mbele za wanao ambao wananisikiza mahali walipo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sasa somo letu linatoka katika Yoeli 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13, lakini hatutasoma ila tutasoma vifungu viwili, mstari wa 12 na wa 13, ambao anasema: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Katika mafunzo haya ya siku ya leo tunataka kuangazia mambo machache hapa, symbols of ashes ama ishara ya majivu. Na tunakumbuka katika Genesis ama Mwanzo mlango wa 3 fungu la 19 linasema Adamu akaambiwa na Mungu kwamba mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Wakati Adamu alianguka katika dhambi, hasa tulikuwa sisi ni watu ambao tumekufa kiroho. Kwa kizungu wanasema we are mortal beings. Lakini pia katika Ayubu mlango wa 42 mstari wa 6 tunamkuta Ayubu hapa anazungumza, anasema kwamba therefore I despise myself, kwa sababu ya kutubu na kunyenyekea kwa Bwana. Danieli pia 9:3 inasema kwamba Danieli akaomba akafunga kwa ajili ya watu na akatafuta uso wa Bwana. Wakati kama huu, wakati wa Lent ama wakati wa mfungo ama wakati wa saumu kama wengine wanavyosema, imeanza leo, na kwa urasmi ni kwamba watu wengi siku ya leo ni siku nzuri ya kuanza mfungo kwa siku 40. Na siku hii ni siku ya kuomboleza dhambi zetu, ni siku ya kuendelea kutubu na kunyenyekea. Na nataka nizungumzie mambo mawili ya majivu pamoja na msalaba. Tunaona ya kwamba Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, basi ilifika mahali wakarealize kwamba wamefanya makosa. Wakati tunapaka watu majivu siku kama hii ya leo, ni kukumbuka, yani kurealize ya kwamba sisi hatuko wema mbele za Bwana. Ni Mungu tu ambaye niko mwema mbele zetu, ili Bwana atufanye kuwa wema kupitia sisi tunapotubu. Na tunapogundua makosa yetu, walipogundua makosa yao wakajua wamefanya makosa na wakajua kwamba kwa uzuri ni kujifunika matawi. Sasa sisi uzuri wetu wa kuondokea dhambi ni kutubu hizo dhambi. Siku ya leo hata kama unaona haya kama wenzetu ambao walitangulia kina Adamu na Hawa waliona haya, lakini hiyo haikuweza kuwazuia kuendelea na maisha mbele. Dhambi ambayo wamefanya, makosa ambayo wamefanya, Mungu wetu ni wa rehema. Amesema yeye anaturehemu, na yeye si mwingi wa tunasoma kwamba katika verse 13, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mahali ulipo haijalishi makosa ambayo umefanya, unapotubu mbele za Bwana kipindi hiki, unaponyenyekea kwa Bwana, Bwana anakurehemu, anakusamehe. Na sisi tumeitwa ili kwamba tuwe incredible. Tumeitwa tuwe watu wema. Siku ya leo sote tumeitwa, mahali ulipo umeitwa ili ya kwamba Bwana ukazidi kumnyenyekea, ili ya kwamba tukaondokea yale mabaya. Na wakati tunapofanya alama hiyo, tunaweka alama ya msalaba. Wakati tunapaka majivu, alama ya msalaba inatukumbusha ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuchukua dhambi zetu. Sasa haijalishi hata kama sisi ni wenye dhambi, lakini hiyo alama ya msalaba inatukumbusha kwamba hata kama tumetenda hizo dhambi, lakini Yesu Kristo ametubebea dhambi zetu, ametubebea makosa yetu, akatuon tukiwa wenye dhambi. Yesu hapendi dhambi ndani yetu, lakini anawapenda wenye dhambi. Sasa Yesu akaoni ile makosa unafanya, ile dhambi unafanya, aliona akaiweka pale msalabani. Na hakuoni makosa peke yake, lakini hata na wewe na mimi.
Tunapaswa kujua kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu na Mungu anatupenda, anatujali. Kwa hivyo linavyotakana katika maisha yetu ni kuondokea hiyo dhambi. Kwa hivyo majivu inamaanisha kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini msalaba unanihakikishia kwamba Yesu ni mwokozi wangu. Sasa tunapopakana majivu ni alama ya kutukumbusha ya kwamba sisi we are just mortal. Sisi ni watu ambao tumetoka katika mavumbi na mavumbini tutarudi. Lakini pia tunaambia watu amini Injili ili ukaishi. Basi katika alama ya msalaba ni kuamini ya kwamba Yesu ananipenda, Yesu ananiamini, ndio maana anataka akaweze nikabadilishe maisha yangu. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo kipindi hiki cha mfungo, natamani iwe ni jukumu lako na langu kwamba tukaweze kufunga. Kuna wengine wanafunga kwa ajili ya kuacha chakula, wengine wanatembea katika hali ya kunywa maji peke yake, ni maana ni safari, wengine wanakunywa light meals, hizo wanaendelea nazo, na wengine wanafanya dry fasting. Utachagua ile ambayo utafanya na ile ambayo utakubaliana na Mungu wako, kwa sababu hakuna kufunga kukubwa na kudogo, yote ni kunyenyekea kwa Bwana. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo kipindi hiki, watu wengi wanaweza uliza kwa nini sasa neno la Mungu linasema katika Mathayo 6 kwamba unapofunga hutakani kujionyesha. Siku ya leo tunakumbushana ya kwamba pia kulikuwa na kipindi katika Biblia watu walikuwa wanaitwa kama corporate repentance, watu walikuwa wanaitwa wanakuja pamoja na wanaanza mfungo pamoja, lakini tunapoendelea unafanya kwa siri. Mambo matatu ambayo unatakana kufanya kipindi kama hiki ni kunyenyekea kama vile Yakobo, kama vile Ayubu alivyonyenyekea, na kuomba na kuombea na wengine. Usiombe tu kwa ajili ya wewe peke yako. Na unapofanya haya pia kumbuka kupatia Mungu tukufu. Kumbuka pia kuserve others, maana Yesu alituonyesha mfano huu ya kwamba tujitokeze pia kuwajali wengine na pia kuheshimu amri za Mungu. Kipindi kama hiki hautakani kuishi katika dhambi. Lakini pia lingine ni kuendelea kupeana moyo wako kwa Bwana na kusema yes kwa Mungu. Kusema kwamba mimi ni mwenye dhambi. Yes, mimi ni mwenye dhambi, lakini ninafanya kutakasika kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo, nataka nikutakie kila laheri msimu huu wa mfungo, msimu huu wa saumu. Ni wakati kipindi cha kufunga na kuondokea dhambi na kumwishia Bwana na kusaidia watu mbalimbali. Na tuondokee pride, tuondokee mambo ya possessions nyingi ambazo ndizo zinaletea watu matatizo. Yesu aliondokea mambo ya pride, mambo matatu: pride, possessions na mambo ya powers. Hayo yote tumwachie Bwana akazidi kujitukuza katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, mahali ulipo, nataka nikuombee Bwana akuwezeshe ili ya kwamba tukaweze kufanikisha safari yetu ya mfungo, na Bwana aendelee kutusaidia na kutusamehe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa, heshima na utukufu. Msimu huu wa mfungo tunakusihi ukatusaidie, ukatuongoze, ukatuelekeze, tutubu dhambi zetu na tukaweze kunyenyekea na kuamini Injili kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi mahali ulipo nakutakia kila laheri na Bwana akutende mema.